Jamani, ndugu yetu alienda kwa mganga. Ndugu yetu alienda kwa mganga, nakwambia huko nchi nyingine, huko mwenzetu alienda nchi nyingine kwa ajili ya kwenda kutafuta mali. Na hiyo yote ni huyu rafiki, huyu ndugu yetu alisafiri akaenda Dubai. Alivyoenda Dubai akakutana, akaanza kuunga urafiki na wa Nigeria, sijui ya watu wa West Africa hawa. Akaunga nao urafiki. Mwisho wa siku akamwambia, jamani, unajua sisi tunafanya kazi tunapata hela, na alikuwa anaona maisha yao, yaani kwa watu ambao wanaishi nje wanajua jinsi ambavyo hao watu wa hizo nchi za huko wanavyokula bata. Kaka watu wakauliza, jamani, mnaishije? Mbona mambo yenu pambe hivyo? Wakamwambia inabidi ufanye moja mbili tatu, tukupeleke kwa mganga ili mambo yako yawe pambe. Basi akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani akawa anaongea sasa na ndugu yake, ana ndugu yake wa kiume, akawa anaongea naye akamuelezea, bwana, unajua mimi nimekaa Dubai muda mrefu, mambo hayaendi, lakini kuna mtu ambaye ni rafiki yangu ameniambia yuko tayari kunisaidia na ila natakiwa niende Nigeria, niende nikaonane na mganga. Huyo ndugu yake akamwambia, ndugu yangu, kama ni hivyo nenda, si kila mtu anataka utajiri jamani, nenda. Yule ndugu yetu huyo akapanda ndege na kwambia akaenda zake Nigeria. Kafika Nigeria nakwambia akafanya vya kufanya akarudi. Alivyorudi kweli mambo yake akaanza kwenda vizuri. Sasa kwa kazi aliyokuwa anafanya sisi hatujui, ila mambo yake kweli akaanza kwenda vizuri. Hatujakaa sawa, my friend kanunua gari, sijui unanielewa vizuri, kanunua gari tena gari nzuri. Hatujakaa sawa na kuambia kanunua apartment, hajajenga, kanunua apartment zile ambazo zinakuwa zimeshajengwa, ambazo ziko tayari. Watu mnajua, yani kwa watu ambao mnajua masuala ya nyumba, mnajua jinsi ambavyo hizo nyumba zinakuwaga bei ghali. Akanunua apartment, yani kwa sehemu mtu alijenga apartment nyingi kama zile nyumba zilikuwaga ngapi? I think nyumba kama 8 au 7 kwenye compound moja, my friend akanunua. Sasa my dear, hiyo hivyo haya mambo yote anafanya ni ndani ya mwaka mmoja. Siku hiyo babake alikuwa ni mtu ambaye anasafiri safiri sana, ni dereva wa magari makubwa makubwa haya, alafu alikuwa bado kijana. Unajua umri wake na jinsi ambavyo alikuwa na energy ni vitu viwili tofauti. Babake alikuwa so mgonjwa, babake alikuwa so nini. Siku hiyo babake akawa amerudi na kuambia huyu kijana akawa amefanya party sasa kwenye hiyo party ya ufunguzi wa hizo nyumba zake, akawa amefanya party, babake akawa amekuja, watu wamesherehekea. Kesho yake asubuhi, my friend, kilio kwenye ile compound nyumbani kwao, kilio na kuambia watu wanatoka nje nini kwenda, babake kafa. Yule baba hakuwa mgonjwa, yule baba hakuwa hata na homa, yule baba hakuwa hata na mafua, hakuwa na mafua. Yule baba akafa. Kama kawaida minong'ono ikaanza, lakini watu wakasema kama alitakiwa kumuua babake kwa sababu ya mali, kwani babake si alitakiwa awe ameshakufa kitambo? My dear, mwaka mwingine ukaisha. Hapo kijana akashanunua, yani babake alikuwa dereva magari makubwa, kwa hiyo I think sio alikuwa anajua hiyo biashara, mimi hata sijui. Lakini yani ndani ya mwaka akanunuaga malori, my friend, malori sijui yanaitwaga malori ya magari makubwa ya mikoani ya kusafirishaga vitu vizito vizito, sijui machuma, sijui nini, sijui masemitrela haya. My friend, akawa amenunua, yani ametengeneza kama kakiwanda kahayo masemitrela, sijui unanielewa vizuri. Aliyaagiza kwa pamoja, yakawa yamekuja. Ile siku yalivyokuja akasema nafanya party hapo nyumbani, anafanya party, maana hapo nyumbani alijengaga nyumba, kwa hiyo akawa anakaaga hapo hapo nyumba, so nyumba hekalu. My dear, akafanya party. Sasa kwao wamezaliwa 7, mdogo wake wa mwisho alikuwa yuko vizuri na yeye ndo alikuwa anasimamia vitu vyote, sherehe zote, kwa sababu kaka yake anasema yeye ni mtu wa biashara, ni mtu wa kutoka toka nini. Kwa hiyo mdogo wake ndo akawa anasimamia. Mdogo wake akasimamia party na kuambia watu wamechinja, watu wamekula vyakula, watu wameenjoy. Kesho yake asubuhi tunaamka na vilio. Nini? Mdogo wake wa mwisho kafa. Hakuwa anaumwa, hakuwa ana homa, hakuwa hata na mafua. Mdogo wake kafa. Hapo kaka mtu usiku wake baada ya ile party, kaka mtu alikuwa ameondoka, kwa hiyo alikuwa hayupo. Nakwambia watu wakawa wanaongea wakasema, mbona hivi, mbona vilio vimekuwa vingi kwenye hii familia? Sasa watu wakaanza kuunganisha matukio. Huyu kaka ile siku ambayo amezindua zile apartments, babake alikufa kesho yake. Alikuwa haumwi afanye nini? Leo amezindua haya magari yake aliyoyaleta, mdogo wake amekufa, naye alikuwa haumwi. Watu wakaanza kusema mwenzangu huyu mtu atakuwa ni ritualist. Lakini watu sasa unajua jinsi ya kwenda kumwambia kwamba eti tunasikia kwamba wewe ni ritualist, unaendaje kumwambia mtu mwenye pesa? My friend, watu wengi wakishakuwa na pesa, hata kama watu wanajua unafanya jambo baya, hawaji kukuuliza kwa sababu wanaonaga pesa ni kila kitu. Sasa my friend, Huyo kaka akapataga mwanamke.
No, I no get.
Huyo mwanamke akawaga mjamzito actually, maana alimletaga kwenye ile compound huyo mwanamke akiwa tayari mjamzito, ujauzito wa kujifungua kabisa.
I no get. That
Yule dada akafanyiwa nini? Akafanyiwa pati mwenyewe alivyojifungua sasa ile 40, akafanyiwa pati, akakaa na yule mtoto pale, akakaa kama mwezi, sijui mwezi na nusu, mtoto akawa ameshafikisha kama miezi 3 hivi, akaondoka.
na you me get some person. If you want for person no, me I no get now.
Alivyoondoka nakwambia wiki haijaisha, vilio kwenye ile compound.
I say,
Nini?
who dey do now
Watu wanasema yule mtoto aliozaliwa pale akafanyiwa pati amekufa, mtoto wa yule baba amekufa kwa alipatana na homa nini akafa.
Who dey do see you stress? Who me because
My friend, watu wakaanza kusema hapa sasa kutakuwa kuna tatizo. Sasa inakuwaje jamani, mbona mambo mengi? Basi akaendelea hivyo mwenyewe na maisha. Sasa watu pale mtaani watu wakawa wameshaanza kumtengatenga kwa sababu walikuwa wanaona kama huyu yani ni mtu ambaye mbona vitu vyake havieleweki eleweki.
no, me I no get problem. I don't have problem.
My friend, mwaka hata hujaisha, kaka yake ambaye sasa kutoka maana yule wa chini wa mwisho chini alikufa, kwa hiyo akawa akafuatia yule wa mwisho kutoka chini sasa wa pili. My friend, yule kaka aliamka tu from nowhere hiyo siku nakwambia, akavua nguo akawa kichaa. Hawajui hata shida ni nini. Nakwambia baba yao ndio hivyo alishakufa, mama yao alishakufaga zamani, kwa hiyo alikuwa amebaki na baba yao. Kwa hiyo yani hakuna hata msimamizi. Ndugu zake walihangaika na kuhangaika, lakini wapi? Na mind you, huyu kaka hakutoa senti 5 ya kumsaidia huyu mdogo mtu. Yaani watu walikuwa wakienda kumuomba, jamani, unajua mdogo wako kimepanda kimeshuka, anasema hana hela na hawezi kutoa hela. Akawa anasema huyu kama kavuta bangi atakuwa alikuwa anavuta bangi, anatumia madawa ya kulevya, ndio maana amekuwa kichaa. My dear, huyo kaka alikuwa ni mwalimu. Hizo bangi ya madawa ya kulevya anatumia wapi na saa ngapi? Ila watu wakawa wanasema huyu masharti yake ni hivyo, hataki kumsaidia mtu ambaye amemtoa kiuchawi. My dear, yule mdogo wake ni chizi mpaka leo. Huyo kaka akahamaga, akaendaga akakaa mkoa mwingine, akatokaga huko alipokuwa sasa, akawa amekujaga Dar. Na watu wengi pale kijijini tukawaga, yani tukawa tumeondoka, maana sisi tulivyokuwa tunaishi hapo alijengaga nyumba kubwa, tukawa tunaishi hapo kama ndugu. Baada ya yeye kuondoka nini, unajua sasa ndio unatakiwa ujitegemee pale, masuala tena ya vyakula sijui nini, kwa sababu hayupo, mambo yakawaga magumu magumu, kila mtu akawaga ameondoka na maisha yake. My friend, let me tell you, wale wadogo zake, maana yule kaka ndo alikuwa mkubwa wao, wale wadogo zake walikufa mmoja baada ya mwingine, yaani kwenye span kama ya miaka 5 wale ndugu zake wote wote walikufa. Yule baba utajiri wake ndio ukaongezeka, na kuambia akawaga maarufu, watu wakawa wanamsifia na kuambia boss. Kama sasa yule alikuwa na machawa, mimi nahisi katika hapa Tanzania baba kaka ndo alikuwa na machawa kuliko machawa wengine wote. Alikuwa ana pesa. Yule kaka akajiingizaga mpaka kwenye madini na kuambia akawa tukawa tunasikia anachimba madini. Naona alivyouaga ndugu zake wote akamaliza, akaanza kwenda kwa watoto, maana ndugu zake walikuwa ni watu wazima, walikuwa na familia zao, akaanza kwenda kwa watoto wao. Sio, unanielewa vizuri? Akaanza kwenda kwa watoto wao, kwenda kufanya vya kufanya, kwenda sijui ndio kutaka kuwatoa na wenyewe. Akaanza watoto wa mdogo wake yule wa mwisho ambao ni wawili, wakapataga ajali hiyo siku alikuwa anaendaga shule, maana alikuwa anapandishwaga kwenye bodaboda wanaenda shule asubuhi. My friend, hiyo siku akapata ajali, yule bodaboda hakufa wala watoto wakafia pale, bodaboda hata hakuumia. Mama mtu akalia kilio cha mbwa mwizi yule mama, tukaendaga msibani na kuambia mama akalia, akasema najua huyu ndio yani najua huyu mbwa ndio amewatoa hawa watoto, sitomuacha, sitomuacha. Yule dada akaanza kuhangaika na kuambia najua mpaka leo atakuwa, I mean, yule aliendaga akahangaika akahangaika akahangaika. Sasa my dear, akaja sasa akauaga uaga watoto wa ndugu zake wakawa wamekufa kufa, akawa amebakia mmoja ambaye sasa huyu mdogo wake ambaye alikuwa ndo anafuatana naye, mwanae alikuwaga ni mkubwa. Can I have water, my love? Mwanae alikuwaga ni mkubwa sasa, unajua ile mkubwa kabisa ambaye anajua kabisa kwamba anajitegemea. My friend, yule mkaka akaanzaga kuumwa, sijui unanielewa vizuri, akaanza kuumwa, akawa anasema yani, unajua nikilala usiku nasikia kama sauti zinaniita, yaani nasikia sauti ya mama, maana mama yake babake walishafariki, akawa anasikia sauti ya mamake na babake wanamuita. Anasema unajua nasikiaga watu wananiita usiku, naweza nikawa nimelala nasikia sebuleni kama watu wanatembea, naweza nikawa natembea sehemu yoyote ile nasikia kama watu wananifuata. Yaani unajua hivi unatembea alafu unasikia kama kuna mtu anatembea nyuma yako, lakini akigeuka haoni mtu. Sijui unanielewa vizuri.
Mara akaanza kuona wale watu ambao wamekufa, baba zake wadogo, baba zake wakubwa, watoto wa dada, wa kaka zake na dada zake, wakawa wanamuita. Yaani akilala usiku wanamuita. Na kadri wanavyoendelea kumuita ni kama wanamuita huku wanamfuata. Na kadri siku zinavyoendelea akawa anatuambia, unajua yani ninavyokaa hivi naona kama yani wananisogelea na ni karibu wananifikia. Akakaa siku hiyo akaitisha kikao. Yule kaka hakuja, huyo ndugu yetu sasa hakuja. Huyu kaka akaitisha kikao akasema, sikilizeni niwaambieni, mimi niko tayari kuwa mfano. Yaani mimi nitazunguka kwa waganga, nitaenda popote pale, lakini niko tayari kuwa mfano. Kama amenifanyia chochote, nikimpata mganga yote ambaye anaweza kurudisha mara 100 hichi alichonifanyia, basi niko tayari kurudisha. Mimi niko tayari kuwa mfano kwa ajili ya kuwaokoa wengine waliobaki, kwa sababu karibia wote wanaisha sasa, unaelewa vizuri. My dear, katika pita pita zake akapataga mganga. Sio, naelewa vizuri, akapataga mganga, akaenda kwa mganga. Huyo mganga akamuelezea, akamwambia yale yale kwamba yani alo afanyie hivyo ni ndugu yenu, na nia yake kila baada ya mwaka anatakiwa amtoe mtu, unaelewa vizuri. Kwa hiyo labda ikipita miaka 2 hajatoa mtu, anakuja kutoa dabo dabo, unaelewa vizuri. Kwa hiyo akawaambia, huyo mganga akawaambia, mimi kwa hii kazi siwezi, lakini kama una pesa usafiri, ni kuelekeza usafiri uende kwenye nchi nyingine ambayo inasifika sana kwa uchawi hapa Afrika. My friend, tukachanga, ikabidi tuchange kwa sababu sasa unajua sasa kila tukikaa tunabaki hatuna amani, kwa sababu tunajua mwisho wa siku, yani ataua mwisho wa siku mpaka atakuja kutuua na sisi. My dear, tukachanga, ndugu yetu akawa ameenda kwenye hiyo nchi, akawa ameenda na ndugu yetu mwingine wa kiume. Alivyofika tu huko, unaambia yule baba akaongea kilugha chao, anamtafsiri, akamwambia wewe una bahati umefika hapa. Wewe yani wewe maisha yako yani yamebaki hata mwezi usingemaliza. Yani ungebaki huko kwenu hata mwezi usingemaliza. Akafanyiwa kazi yule kaka. Akafanyiwa kazi kwanza ya kutulizwa, maana alikuwa kashaanza kuwa na mawenge. Yani unajua yule mtu ambaye akili zake zipo wala hazipo eh. Akatulizwa kwanza, ndo akaulizwa unataka nini? Unataka ulichofanyiwa kirudishwe au unataka tufanye nini? Akasema mimi nataka yani vyote ambavyo yule kama huyu alifanya, kama huyu mtu ambaye kanifanyia hivi amewafanyia na ndugu zetu wengine. Mganga akamwambia hivyo unauliza unasema kwa sababu ndio kilichotokea kwenye familia yenu. Yaani kuna mzimu ambao upo kwenye familia yenu, ni kama jini ambalo linatakiwa kuchukua kila mtu, yani linatakiwa kuchukua mtu kila mwaka. Vitu ambavyo aliambiwa na huyu mganga wa huku ndio alivyoenda kuambiwa na mganga wa kule, kwamba kuna jini ambalo liko kwenye familia yenu ambalo linatakiwa lichukue mtu mmoja kila mwaka. Ikipita miaka 2 au 3 hajachukua mtu, basi akija kama ni miaka 3 anachukua watatu, kama ni miaka 2 anachukua wawili, au kila mwaka anatakiwa uwe mmoja. Sasa kwa sababu I think alikuwa anaona kwamba yani kila mwaka wakifa watashtukia, anaacha kama miaka 2 au 3 afu anakuja kuchukua watatu kwa jumla. My friend, tulikuwa tushakubaliana kwamba hivyo vitu tunataka tumrudishie yeye mwenyewe, virudi kwake yeye mwenyewe, yani vyote alivyowahi kufanya vimrudie mwenyewe. Akafanyiwa vya kufanyiwa na kuambia, alikaa mwezi. Sitaki kuambia alivyofanyiwa kwa sababu hata vitu vingine hata mimi hata sielewi, hatujai hata kuelewa, maana wao walioenda ndio wanajuaga. My dear, alivyorudi aliambiwa yani ukirudi tu ukifika nyumbani kwenye ile nyumba ya kwanza ambayo alijenga, ile nyumba ya kwanza familia ambayo tulikuwa tunaishi wote, ukifika nenda sehemu fulani, kuna mti umepandishwa pale, ukateni ule mti, alafu fukueni, toeni mizizi yote, mkishamaliza kazi yenu imeisha. Kesho yake tukawa tumesafiri, yani watu waliokubali kusafiri, maana ni ndugu, sasa tukawa tumeshikana wote pamoja sasa kwa sababu tunataka suluhisho. Tukawa tumesafiri tumeenda kijijini kule alikokuwa amejenga nyumba yake ya kwanza. Tukaenda, wakaenda wakakodi msumeno. My friend, msumeno wa kwanza unataka kukata ule mti, msumeno ukavunjika. Sijui unanielewa vizuri. Ameitwa mtu aje akate na ile mashine ya kuranda ile. Yule mtu akapata, yani wakati anakuja pale akapata ajali, akavunjika mguu, hakuja. Ndani ya kama wiki tukawa tunahangaika, yani kila tunachokifanya ule mti yani kuna kitu chochote kile kitatokea ili mradi yani ule mti usikatwe. Ikabidi wakapiga tena simu kule, wakamwambia kilichotokea. Yule baba akasema, oh, nilisahau kuwapa dawa, kuna kitu ambacho mnatakiwa mfanye. Akawaelekeza. Unaelewa vizuri, akawaelekeza afu akawaambia waende kwa yule mganga wa mwanzo ambaye alienda mganga ambaye aliwaelekeza huko. Ndio ikabidi mmoja asafiri aende kwa huyo mganga, akaenda kuchukua ile dawa alafu ndo akaja. Ile siku ambayo tunakata ule mti, ule mti unadondoka tu.
Ndugu yetu anapiga simu, nani amemwambia mguse huo mti? Tukaulizana, unauliza nani kakata mti, mti upi? Najua mnachokifanya, najua nyinyi mnataka kuniua jamani, mna wivu nyinyi, mbona mridhiki? Turidhike wapi wakati alikuwa hatusaidiagi tena? Alivyoondokaga pale nyumbani akaachaga kutusaidia kwanza, in fact akaanzaga kuua mmoja baada ya mwingine. Tukakata ule mti my friend, tukaajiri watu wakaanza kutoa ile mizizi, kutoa mzizi mmoja baada ya mwingine. Siku ile ambayo mzizi wa mwisho unatoka, tukapigiwa simu na mke wake kwamba ndugu yenu kachizika, ndugu yenu kachizika, anaongea mwenyewe, atuelewi, na mambo anayoongea ni mambo ya aibu, njooni mumchukue ndugu yenu. Sisi tukaja, baadhi ya watu tukaja, sio kwa ajili ya kuja kumchukua ndugu yetu, ni kwa ajili ya kuja kutaka ushahidi. My friend, tukamchukua na kwambia, tukakodi gari, si mke wake pesa anazo, ametoa pesa, anajua makaunti yake nini. My friend, akatoa pesa, tukamsafirisha, tukampeleka nyumbani. Tulivyofika nyumbani akawa amekaa. Alipofika tu pale nyumbani, alipofika tu pale nyumbani akauona ule mti, akili yake ikawa kama imerudi, yani akasema jamani, mmenimaliza. Akakaa chini. Kuanzia hapo akawa ni mtu ambaye akikaa anaanza kusema nilimuua fulani. Hivi mnajua nilimuua fulani? Hivi mnajua fulani alikuwa kichaa kwa ajili yangu? Yaani nyie acheni tu, Tanzania hakuna waganga. Hivi mnajua yule mganga ambaye nilimfuata Benin, yule mganga unajua alinilaza makaburini kama mwezi mmoja hivi. Hivi nyie mnafikiria hizi mali nimepata hivi? Yaani ukitaka mali lazima uende ukahangaike. Hivi unajua babangu mimi nilimtoa kafara? Hivi unajua katika sharti kubwa ambalo nilipewa la kumtoa babangu? Hivi nyie mnafikiri mke wangu kwa nini azae? Mnafikiri abebi mimba? Mke wangu mimi watoto wake na watu wake kafara kabla hajazaliwa. Mimi nampaga dawa, yani mizimu yangu inachukuaga wale watoto kabla hawajazaliwa. Mwisho wa siku kuna siku akasema, yani akasema hivi mnafikiri hili jambo limeisha? Hili jambo bado halijaisha, mzimu bado hamjaumaliza. Inabidi muende huko mlipoenda, muende mje mmalize hiyo kesi yote. Wakapiga simu kwa, tukapiga simu kwa mganga sasa yule wa kule, maana alituambia kitu chochote kinachotokea mseme. Siku hiyo alivyosema kwamba tatizo halijaisha, tukampigia simu yule mganga. Yule mganga akatuambia anampa maelekezo yule mganga mwingine ambaye ni wa huko ambaye alituunganisha naye. Yule mganga akaja my dear, alikuja pale ambapo ule mtu umefukuliwa pale, alitoa chungu ambacho ni kikubwa kama sufuria ya kupikia watu 10. Bonge moja la mchungu. Huo mchungu una fuvu la binadamu, una fuvu la ng'ombe, una fuvu la kila mnyama unayemjua, japokuwa wanyama wengine mimi siwajui ndugu yangu, lakini tuliona mafuvu zaidi ya 100 yamechimbiwa mle ndani. Kuna mahirizi, kuna karatasi ambayo imekunjwa vizuri, haijaoza. Hiyo karatasi imekunjwa, imeandikwa majina ya familia yote nzima, kuanzia kaka zake, dada zake, watoto wao, baba yake mzazi, kaandika majina ya watu wote, yamefukiwa mle chini pamoja na vitu vingine. Kuchoma vile vitu ilikuwa ni mbinde, sijui unanielewa vitu. Kuchoma vile vitu ilikuwa ni mbinde. Vile vitu vikachomwa, nakwambia vinapasuka kama mabomu. Yaani wakati vinachomwa, yani vikipasuka pap, kitu kinainuka huko, kinaenda kinatembea huko mbali huko, nakwambia. Inabidi tukakusanya vile, tuvikusanye vile vitu tuvirudishe tena kuja kuvichoma. Yaani mpaka vinachomeka vile vitu vinamalizika. Yule kaka akalala. Yaani akalala tu, yani akalala akasema na usingizi ngoja nilale. Alivolala ndo mazima. Akafaga. Na kuanzia hapo ni kama maajabu, ni zaidi ya miaka 15 sasa hivi. Hakuna ndugu yetu hata huyo mmoja ambaye amewahi kufa tena. Na baada kama ya wiki ya yule kaka kufa, yule ndugu yake mmoja ambaye ni mdogo wake wa pili kutoka mwisho, huwezi amini alipona. Alipona, sasa hivi ana kazi, ni mwalimu kwenye shule private, ana kazi, ana familia yake. Kila mtu yuko na maisha yake. Kwa hiyo kikao kusema uchawi haupo, my friend, jifikirie mara mbili. Labda uchawi hujakutana nao, lakini dunia ina uchawi kubabake. Oneni tu mali mseme I tap into your blessing. Which blessing? Do you know where blessing comes from?